Kwa habari za michezo,
Jonathan Haruna Aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
Ebana, zipo taarifa za mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam MK14 Meddie Kagere kutakiwa na klabu moja inayoshiriki ligi kuu pale nchini Spain inayojulikana kwa jina la Levante, na taarifa hizi zimeanza kuvuja ama zimeanza kusikika kutokea kituo maarufu cha ITV ambavyo kupitia habari za michezo waliripoti mshambuliaji huyo mwenye asili ya Rwanda kuweza kutakiwa na Levante ya pale nchini Uhispania. Sasa taarifa hizi zimeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii zikivuma na kwenye baadhi ya vyombo vya habari, magazeti na sehemu nyingine nyingi ambazo taarifa hizi zimeanza kuvuma kuhusiana na klabu ya UD Levante kutoka pale nchini Hispania kumtaka mshambuliaji huyu wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam na top scorer wa ligi kuu soka Tanzania bara MK14 Meddie Kagere. Hasa alipotafutwa wakala wake Patrick Gakumba kutokea pale nchini Rwanda akaweza kuthibitisha tetesi hizi ama kuzizungumzia taarifa hizi za Meddie Kagere kuweza kutakiwa na Levante ya pale nchini Uhispania. Kwanza Gakumba amelizungumzia suala la Meddie Kagere kumaliza mkataba wake na Simba Sports Club, akitanabaisha kwamba bado mkataba wa mwaka mmoja, lakini Simba wapo kwenye mazungumzo ya kuweza kumuongeza mkataba Meddie Kagere ili aweze kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Simba Dar es Salaam. Kwa hivyo kwanza, endapo Levante watamuhitaji Meddie Kagere, basi itawabidi wavunje mkataba wake ambao unapatikana ndani ya Simba Sports Club ambao bado una umri wa mwaka mmoja na ambao ataongeza, hajazungumzia ataongeza mkataba wa muda gani, lakini uliopo hivi sasa unamalizika 2021. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, aliweza kusaini mkataba huo mara baada ya kumalizika kwa ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita, akaweza kusaini mkataba mpya kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Lakini alichoweza kukisema kuhusiana na tetesi sasa hizi za Meddie Kagere kuweza kutakiwa na Levante ya pale nchini Spain, amesema kwamba klabu hii iliweza kumshuhudia Meddie Kagere wakati ambapo timu kutokea pale nchini Spain Sevilla walipokuja jijini Dar es Salaam. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, msimu uliopita Sevilla kwa hisani kubwa ya SportPesa waliweza kuja katika jiji la Dar es Salaam na kuweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club, mchezo ambao uliisha kwa Sevilla kutoka na ushindi wa idadi ya mabao 5-4. Lakini katika hayo manne ya Simba ambayo yaliweza kupatikana, Meddie Kagere aliweza kupachika mabao mawili katika mabao hayo ambayo yaliweza kupatikana, aliweza kupachika mabao hayo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Sevilla ilimpa platform Meddie Kagere ya kuonekana kiulimwengu zaidi, kwa sababu ule mchezo ni mchezo ambao ulikuwa unafuatiliwa kidunia zaidi, na kutokana na Sevilla kuwa timu kubwa sana wakiwa ni mabingwa wa kombe la Europa League pale barani Ulaya mara kadhaa, mara tatu mfululizo walilichukua kombe hilo. Kwa hiyo ni timu kubwa ambayo inafuatiliwa sana barani Ulaya. Kwa hiyo kitendo cha kuja Afrika na kuweza kucheza mchezo na Simba Sports Club ilipatia Simba mileage ya kufuatiliwa, lakini pia mchezo ule uliweza kufuatiliwa karibu ulimwengu mzima kutokana na umaarufu wa klabu ya soka ya Sevilla. Kwa hiyo Levante ndio na Patrick Gakumba anasema kwamba Levante walimshuhudia Meddie Kagere kwenye mchezo ule dhidi ya Sevilla na aliweza kuwa na performance nzuri sana, japo Simba ilipoteza mchezo, lakini Meddie Kagere aliweza kuwa na performance nzuri sana akifunga goli ambalo ni magoli mazuri alifunga katika mchezo ule, lakini pia akionyesha performance nzuri. Lakini pia anasema Gakumba kwamba sio mchezo huo tu ambao Levante walimfuatilia Meddie Kagere, lakini pia kuna mchezo wa Gor Mahia ambao walicheza na Everton. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, pia mwaka mmoja kabla ya Sevilla kuja kucheza na Simba, basi Gor Mahia baada ya kushinda lile kombe la SportPesa Super Cup waliweza kufuzu kucheza mchezo wa kirafiki na Everton kutokea pale nchini Uingereza, mchezo ambao ulipigwa kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, na Gor Mahia walikubali kipigo cha mabao 2-1 katika mchezo ule. Lakini Kagere akiwa ni mchezaji wa Gor Mahia Aliweza kucheza vizuri sana katika mchezo ule, na japo Gor walipoteza, lakini aliweza kuonesha uwezo mkubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji, na tukashuhudia baada ya kumalizika kwa michuano ile akaweza kusajiliwa rasmi kuja Simba Sports Club. Kwa hiyo Levante nao wanasemekana walimfuatilia kipindi hicho ambacho amecheza mchezo kati ya Gor Mahia na Everton pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa scouting fupi ya Levante kumtaka Meddie Kagere, lakini changamoto ambayo ameieleza meneja wa Meddie Kagere Patrick Gakumba ni kwamba changamoto ya kwanza ni Levante walitaka wamchukue kwa majaribio ya miezi 6 ili aweze kumtest ama kumfanyia majaribio na kuona kama ataweza kuqualify kucheza timu ya Levante inayoshiriki ligi kuu pale nchini Spain, kitu ambacho Gakumba alikikataa ama alipishana nao kwa sababu alisema Meddie Kagere sio mchezaji wa kufanyiwa majaribio, ni mchezaji ambaye anastahili kusajiliwa na kuanza kuitumikia timu hapo hapo, sio mchezaji wa kufanyiwa majaribio. Kwa hiyo ndo dili linasemekana lilikwamia hapo baada ya Levante kuweza kumtaka Meddie Kagere miezi 6 ya majaribio ili waweze kumpima, kwa sababu ukitizama kwenye nchi ambazo zimeendelea hasa zile ligi kubwa 5 barani Ulaya, ni ngumu sana kumchukua mchezaji moja kwa moja kutokea vilabu vidogo barani Afrika na aweze kuja kwenda kucheza kwenye timu yao ya kwanza moja kwa moja. Kwa hiyo ni lazima wajihakikishie kwamba mchezaji ana uwezo wa kucheza kwenye timu yao kwa asilimia zinazoridhisha. Hii pia ni kutokana na mazingira ambavyo jinsi yalivyo. Kama unavyofahamu, mazingira ya bara la Afrika na mazingira ya Ulaya ni tofauti sana. Ukitizama kwa mfano jiji la Dar es Salaam kuna joto la hali ya juu, lakini pale Spain kumekuwa na baridi na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinamfanya mchezaji asiweze ashindwe labda kucope na mazingira ya moja kwa moja na kuonesha uwezo ule ambao alikuwa anauonesha kwenye timu yake ambayo ametoka. Ndo sababu ambazo zinafanya vilabu vya Ulaya viweze kutengeneza policy kama hizi za kuchukua wachezaji na kuwafanyia majaribio ili wahakikishe kwamba wana uwezo wa kucheza kwenye vilabu vyao kwa asilimia ambazo zinaweza kuwaridhisha. Kwa hiyo ndo changamoto ambayo amekutana nayo Meddie Kagere, na changamoto nyingine ambayo ameizungumzia wakala wake ni swala la umri. Meddie Kagere kama tunavyofahamu akiwa na umri wa miaka 33, inaonekana ilikuwa ni changamoto kwa yeye kuweza kupata nafasi kwenye klabu ya soka ya Levante kutokana na kuwa na umri mkubwa ambao kwa bara la Ulaya anaonekana pengine umri wake wa kucheza unakaribia kuwa ukingoni. Kwa hiyo vilabu vya Ulaya hivyo kusajili mchezaji ambaye atakuja kutumika labda msimu mmoja tu ama misimu miwili kwa wao sio kipaumbele sana, hasa ukizingatia wanamtoa kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo ndo changamoto ambazo zinasemekana kukumba dili hili la Meddie Kagere kutimkia pale Levante ya chini Spain, lakini kwa uwezo ambao anao kwa Kagere na physical fitness ambayo anayo, yani ni kawaida sana kucheza Levante, ama angeweza kupika katika kikosi cha Levante na akaweza kuonesha uwezo mkubwa kutokana na jinsi ambavyo anaonekana, physical fitness ya hali ya juu, anaonekana ana stamina, anaonekana na skills za kufunga, ana uwezo wa kujiposition. Kwa hiyo ana uwezo wa kucheza kwenye hii klabu ya Levante ambayo inaonekana washambuliaji wake sio wakali sana, wakiwa hawajafikisha hata idadi ya mabao 7 katika msimu wa La Liga tangu uweze kuanza, na takriban mechi zaidi ya 20 zimeshaweza kuchezwa. Kwa hiyo unaweza kuona changamoto ambayo Kagere amekutana nayo ni hiyo. Moja ni changamoto za kutokea kwenye bara la Afrika, hasa kwenye ligi ambazo sio kubwa barani Afrika. Pengine angetokea kwenye ligi kuu kama Morocco, ingekuwa rahisi sana kwa yeye kwenda Spain na asingeweza kupewa masharti mengi kama hayo, ama ligi nyingine kubwa kama Misri ama South Africa, ingekuwa rahisi kwake kuweza kusajiliwa Levante bila kupewa masharti mengine kama hayo. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto, na ni jinsi gani ambavyo pengine inaweza ikaweza kutoa somo kwa wachezaji wengine ambao bado ni wadogo na wanaendelea kucheza mpira, waweze kutumia fursa ambazo wanaweza kuzipata hasa kwenye michuano ya kimataifa, ambao kama tulivyoona Simba baada ya kufanikiwa kufika robo finali, lakini pia kupata nafasi ya kucheza na Sevilla, unaweza kuona jinsi gani ambavyo klabu imekuwa ikifuatiliwa kwenye nyanja ya dunia, lakini pia kuongeza nafasi ya nyota wake kuweza kutakiwa na vilabu vingine vikubwa duniani kwa ujumla. Hebu nipe mawazo yako kuhusiana na stories za Meddie Kagere kuweza kutakiwa na Levante ya pale nchini Spain. Unahisi Kagere akiweza angepatiwa namba kwa mfano pale nchini Spain kwenye klabu ya Levante, unahisi angewasha moto katika kama jinsi ambavyo wanawasha kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ama unahisi Spain na hapa mazingira ni tofauti? Ni mawazo gani ambayo unayo kuhusiana na usajili wa Meddie Kagere katika klabu ya soka ya Levante na taarifa hizi ambazo meneja wake ameweza kuzitoa?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.